Hivi ndivyo hali ilivyo lile daraja liunganishalo Tunduru High Secondary School na Tunduru mjini. Kwa mvua iliyonyesha kuanzia jana usiku majira ya saa 6 ikasimama majira ya saa 9 usiku. Lakini ifikapo saa 1 asubuhi na mvua ilianza tena upya kunyesha na kuendelea mpaka hivi sasa tunavyozungumza majira ya saa 6 za mchana. Hii barabara ina umuhimu sana kwa sababu inaunganisha shule iliyokuwa na umuhimu mkubwa sana hapa Tunduru. Na hii ndo hali unayojishuhudia mwenyewe ndugu mtazamaji wa Tunduru Online TV na platform tofauti tofauti.
50 yake ni 50. Maana miaka yote uliyozaliwa nyinyi mnamekuwa mambo.
Ndugu mtazamaji, hii ndo barabara iendayo Tunduru Secondary School, mtaa wa Majengo. Wale waonao ng'ambo kule ndio wanafunzi wanaosoma shule ya sekondari High School ya Tunduru Seko.
Wako huko huko.
Wako ng'ambo. Mvua ilionyesha kuanzia jana saa 6 za usiku ikaacha saa 9 za usiku na ikarudia tena saa 1 za asubuhi mpaka hivi sasa saa 6 inaendelea mvua, ndio iliyotenganisha na iliyofanya maafa ya kuvuruga daraja hili ulionalo hapa chini yako. Hii ndio ilikuwa daraja inayounganisha shule ya sekondari Tunduru na ndio ilikuwa daraja kuu ya kuunganisha upande huu na upande ule wa pili. Hivi ninavyoripoti hapa bado mvua inaendelea kunyesha na kama unavyoona mvua bado inaendelea kunyesha, na huu uonao mbele yako huu ni mti ambao ulikuwa ni mkubwa wa miaka na miaka. Kwa mujibu wa watu wazima wanavyoeleza ni kwamba mvua kama hii iliwahi kunyesha kunako mwaka na 70 kwa hapa Tunduru. Hii miaka ya karibuni haijawahi kunyesha mvua kubwa kama hii. Ndugu mtazamaji wa Tunduru Online TV na platform tofauti tofauti, chanzo cha habari ni Tunduru Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Hawa watu waonao nao wanashangaa mvua hii inayoendelea kunyesha kwa kasi kubwa sana hapa Tunduru. Ikumbuka ndugu mtazamaji ya kwamba mvua ilianza majira ya saa 6 za usiku na ikaacha majira ya saa 9 za usiku, lakini kumbe ilikuwa inapumzika tu, kisha ikaanza tena saa 1 za asubuhi na kuendelea mpaka sasa saa 6 na bado mvua inaendelea kama hivi uonavyo ndugu mtazamaji. Wanafunzi wale wa Tunduru Sekondari na wale kupo kule ni wakule na wa huku ni wa huku. Hili daraja lilijengwa miaka mingi iliyopita.
Waache waende. Waache waende, waache waende. Na kwenda huko atakwenda moja kwa moja. Nitupe tu hapo moja kwa moja.
Na ndugu mtazamaji, huyu mbele yetu hapa ni baba yetu hapa mtaani iliponyesha mvua kubwa.
Naitwa Ali Saidi Liwaya.
Kwa majina atatutambulisha. Baba, jina lako nani?
Mimi naitwa Ali Saidi Liwaya.
Ali Saidi Liwaya. Kwa mvua hii baba, unaweza kutuambia ni miaka mingapi iliyopita hajawahi kunyesha kwa ufahamu wako na utu uzima wako?
Hii imefika hata miaka 18 iliyopita.
Miaka 18 iliyopita. Na siku hizi za karibuni hajawahi kunyesha mvua kubwa kama hii?
Haijanyesha hata mara moja.
Watu wanasema mvua ilianzia kunyesha majira ya saa 6 za usiku na ikaacha majira ya saa 9, Kisha ikaanza kunyesha tena majira ya saa 1 asubuhi na kuendelea mpaka hivi sasa saa 6 za mchana. Hii habari ni kweli au si kweli?
Hii ni kweli kabisa, kweli kabisa.
Ni kweli kabisa. Lakini unawaambia nini watazamaji kwamba hii mvua imefanya athari gani kwenye hii barabara yetu? Ni nini ambacho labda kimeharibika, ni nini ambacho kimeathirika kwa huku mtaani? Labda unaweza kutuonyesha na kutueleza na sisi tupate kuona na watazamaji wetu.
Hii barabara bwana imebomoka daraja na mjema limeshavunjika kabisa. Yaani mawasiliano ya ng'ambo na sisi ni kwamba mbali.
Ina maana kwamba unaweza kuwaeleza watu kwamba mwanzoni hapa pakuwa na gema au palikuwa na gema?
Hapa mwanzoni hapa ilikuwa gema hili ilikuwa hakuna.
Hapakuwa na gema. Kwa hiyo gema hili limepatikana muda wa siku moja baada ya mvua kunyesha au baada ya kuteremka mvua iliyoanza jana saa 6 za usiku.
Baada ya kuteremka mvua ile.
Ina maana halijawahi kuwa gema miaka hii ya karibuni, ina maana ndio mara ya kwanza.
Kama moja watu walikuwa wanapita kama kawaida.
Lakini je, ni kweli kwamba gema ndio hili tunaloliona hapa mbele yetu? Ndugu mtazamaji, Mzee Liwaya analiongelea gema hili unaloliona kwake, anasema ni gema jipya kwa sababu halijawahi kutokea kwa siku hizi za karibuni wala halikuwapo isipokuwa kwa mvua ile tuliyoripoti kunyesha kuanzia saa 6 za usiku jana na ikaacha saa 9 za usiku na ikaanza tena saa 1 alfajiri asubuhi na kuendelea mpaka sasa hivi saa 6 hii bado inaendelea kunyesha, ndo anaizungumzia mzee.
Saa ngapi? Saa 6
Hichi ukionacho mbele yako hapa, hii ndio ile daraja ambayo ilikuwa na unganisha baina ya Tunduru Sekondari na huku, na si Tunduru Sekondari bali huko Tunduru Sekondari kuna vijiji, kuna majumba ya watu wengine wanaita Kigamboni na ng'ambo.
daraja
Kwa hiyo hii mvua imewazuia watu kwenda maofisini, lakini imewazuia watu kwenda kwenye kazi zao tofauti tofauti. Ni kama vile unavyoona kule watu ng'ambo, wengine wanatoka shambani, wengine wanatoka majumbani mwao wanataka kwenda kazini, wanashindwa hata kuvuka kwa sababu ya hiyo daraja.
anashindwa hata kuvuka.
Lakini daraja ilikuwa ni daraja kubwa na kiungo muhimu sana kwa hapa kwetu Tunduru. Ndugu mtazamaji wa Tunduru Online TV, usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike ili mradi watu matukio yafikie kwa wakati.
Sawa sawa.
Ila maji yale pale mbele bana kupeleka. Wali ya kupeleka. Eh? Karibu saidia kwa mkono bwana. Wewe ukiingia bana kupeleka hayo. Imeamua.
Maji ya pale yote yalikuwa yanaenda kule ndio maana pameharibikiwa sana.